Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum. Kipindi hiki ni mahususi ikiwa ni semina maalum iliyoandaliwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi mbele ya Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii kwa lengo la kutoa elimu juu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Mwanzoni mwa miaka ya 70 kulikuwa na benki ya nyumba ambayo ilijulikana kama THB. Hii iliwawezesha wananchi kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Lakini mwaka 1995 benki hii ilifilisika na kufanya kukosekana kwa mfumo rasmi wa ukopeshwaji wa nyumba. Tangu hapo serikali imekuwa ikifanya jitihada kadha wa kadha ili kurejesha tena mfumo rasmi wa kuwawezesha wananchi kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu kama ilivyokuwa hapo awali, na ndipo mwaka 2010 ilipozaliwa TMRC, yani Tanzania Mortgage Refinance Company. Kama ambavyo anatueleza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi mbele ya Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya juhudi mbalimbali kama mnavyojua katika kusimamia na kuendeleza sekta ya nyumba zikiwemo kampeni ya nyumba bora na operesheni Ondoa Makuti ya mwaka 61, kuanzishwa kwa benki ya nyumba yani TIB mwaka 71 kwa ajili ya kutoa mikopo ya ujenzi wa nyumba ambayo ilikufa mwaka 95, kuanzishwa kwa shirika la nyumba National Housing mwaka 62 kwa ajili ya kujenga nyumba za kupangisha hususan kwa wananchi wa kipato cha chini kupitia ruzuku iliyokuwa inatolewa na serikali. Hata hivyo, mwaka 2005 serikali ilisitisha utoaji wa ruzuku kwa shirika la nyumba, hivyo sheria ilianzishwa shirika la nyumba la taifa ilifanyiwa marekebisho kuliwezesha shirika la nyumba kujiendesha kibiashara. Kuanzishwa kwa wakala wa majengo TBA mwaka 97 kwa ajili ya kujenga nyumba za kupangisha kwa watumishi wa serikali. Kuanzishwa kwa kampuni ya watumishi housing kwa ajili ya kujenga nyumba za kuuza kwa watumishi wa umma mwaka 2014. Mwaka 70 serikali ilianzisha wakala wa taifa wa utafiti wa vifaa vya ujenzi wa nyumba bora NHBRA kwa ajili ya kufanya utafiti wa vifaa vya ujenzi vinavyopatikana nchini kwa lengo la kupunguza gharama za ujenzi. Serikali imetunga sheria kadhaa za kusimamia utekelezaji wa azma ya upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu kwa wananchi zikiwemo sheria ya mikopo ya nyumba ya mwaka 2008 inayowezesha kuanzishwa kwa kampuni ya kutoa mikopo ya nyumba mwaka 2011 Tanzania Mortgage Refinancing Company TMRC kwa ajili ya kuwezesha mikopo ya nyumba, kutungwa kwa sheria ya miliki ya sehemu ya jengo ya mwaka 2008 inayowezesha wananchi kumilikishwa sehemu ya jengo atakayoinunua kutoka kwa mwendelezaji na kupatiwa sehemu ya hati, yani unit title, yani sehemu ya jengo. Maana yake mtu akinunua apartment gorofani huko anapewa hati yake huko huko. Uwezo wa sheria hizi umeweka mazingira wezeshi ya uendelezaji wa soko la mikopo ya nyumba na hivyo kufungua fursa kwa mabenki na taasisi za fedha kuwekeza katika utoaji wa mikopo hiyo ya nyumba na waendelezaji binafsi kushiriki katika kujenga nyumba za kuuza na kupangisha. Pia vyama vya ushirika wa nyumba na mifuko ya hifadhi ya jamii zilishiriki katika ujenzi wa nyumba za kupangisha na kuuza kwa wanachama wa vyama vya mifuko yao. Kati ya kipindi cha mwaka 2010 mpaka mwaka jana, jumla ya nyumba za makazi zipatazo 25,926 zilijengwa na taasisi za serikali, vyama vya ushirika wa nyumba, mifuko ya jamii na waendelezaji binafsi.
Katika kutekeleza azma ya serikali kuhamia Dodoma, kumekuwa na mahitaji makubwa ya makazi. Wizara imejipangaje ama imeweka mikakati gani kuhakikisha inakidhi mahitaji hayo?
Wizara yangu kwa kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania inafanya majadiliano na Wizara ya Fedha na Mipango kuona uwezekano wa kutumia sehemu ya fedha ya mikopo midogo midogo ya nyumba, Housing Microfinancing Fund, kujenga nyumba za gharama nafuu hapa jijini Dodoma kufuatia uhaba wa nyumba uliopo sasa, hususan baada ya serikali kuhamisha makao makuu hapa Dodoma. Endapo majadiliano haya yatafanikiwa, nyumba zipatazo 1,000 zinatarajiwa kujengwa jijini Dodoma ambazo zitauzwa ama kupangishwa kwa watumishi wa serikali na wananchi wengine. Semina hii ya leo inalenga kujenga uelewa kwenu waheshimiwa wabunge kuhusu utekelezaji wa mradi huu wa mikopo ya nyumba tangu kuanzishwa kwake mwaka 2010, wanufaika, mafanikio na changamoto zake. Maelezo ya kina ya kuhusu mradi wa mikopo ya nyumba yatatolewa katika mada zilizotayarishwa na watoa mada.
Kama alivyotueleza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi. Sasa tunaye mtendaji mkuu wa TMRC Oscar Mgaya. Yeye anatueleza namna taasisi hii inavyoendeshwa.
Uendeshaji wa TMRC umechukuliwa kutoka kwa experience nyingine za kimataifa za taasisi za ukwasi kama hii.
Kwa hiyo sio kitu ambacho waliamua tu tufuate mfumo huu, ni unatokana na experience ambazo nchi nyingine zimepitia, na labda kwa kushare baadhi ya nchi hizi, sio zote, hizi ndio baadhi ya nchi ambazo zina taasisi za ukwasi kama tulivyo hapa Tanzania. Hizi taasisi ziko kwenye mabara mengi duniani kama utakavyoona kwenye maelezo tuliyotoa hapo. Na kwa sasa hivi ziko za kutosha kiasi kwamba mwaka huu mwanzoni wameanzisha association ya taasisi kama hizi duniani. Ilifunguliwa mwaka huu na sisi ni wanachama, na sababu ya hiyo association ni kusaidiana kupeana mawazo kwamba kujifunza kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko proven kwa kiasi fulani, na ndio maana uko kwenye nchi zote hizi. Kwa upande wa bara la Afrika utaona ya kwanza iliyofunguliwa ilikuwa ni Egypt, ya pili ilikuwa ni sisi Tanzania kwa Afrika nzima. Ya tatu imefunguliwa Nigeria. Sasa hivi kuna ambayo inakuwa operational soon Kenya. Kenya wamechukua mfumo huu pia, na kuna mazungumzo ya kuanzisha Rwanda pamoja na Uganda, na wote Kenya na Uganda wameshakuja hapa kututembelea kujifunza kwamba sisi tunafanyaje na vitu gani wanaweza wakajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ni mfumo ambao una uhakika kwa sababu unafanya kazi sehemu nyingi.
Ndugu Deogratias Mnyamani ni afisa mkuu anayehusika na mikopo ya nyumba kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Yeye anatueleza mradi wa Housing Finance Project, mradi ambao unalenga kumkomboa mwananchi wa kipato cha kati na cha juu kwa kumkopesha kupitia mradi huu unaosimamiwa na kitengo cha mikopo ya nyumba ya Benki Kuu ya Tanzania.
Mradi huu wa Housing Finance Project ulianza kwa lengo kubwa la kuanzisha mfumo wa upatikanaji wa mikopo ya nyumba, hasa nyumba za makazi. Mradi huu una mafungu mawili makubwa kwa mgawanyiko wake. Tuna sehemu ya kwanza ambayo ni kujenga mfumo wa upatikanaji wa mikopo kwa wananchi wenye kipato cha kati na cha juu, wale watu ambao wanaweza kuafford mortgage, conventional mortgage. Sehemu hii inaitwa Development of Mortgage Market. Na katika fungu hili tuna mchango mkubwa sana wa taasisi ya TMRC ambayo ilianzishwa rasmi kupitia sheria tutakayoipitia, tutakayoona baadaye, ambayo inatoa ukwasi kwa taasisi za fedha, ukwasi wa muda mrefu kwa taasisi za fedha ili ziweze kutoa mikopo ya muda mrefu kwa wahitaji wa mikopo ya nyumba.
Ndugu mtazamaji, kama unakumbuka kwenye historia mwanzoni nilikueleza kuwa hapo awali tulikuwa na benki ya nyumba, mfumo uliokuwa ukitumika hapo zamani. Je, kuna tofauti gani kati ya ile THB ama benki ya nyumba ambayo baadaye ilifilisika na hii ya sasa TMRC, yani Tanzania Mortgage Refinance Company?
Ziko tofauti za uendeshaji. Mfumo wa zamani wa THB ulitegemea taasisi moja tu ambayo ilikuwa THB na ulitegemea mtaji kutoka kwa serikali. Na ilipoanguka THB, mfumo mzima ulianguka. Kwa hiyo mfumo wa mikopo ya nyumba ulianguka kwa sababu taasisi moja ambayo ilikuwa inategemewa ndio ilikuwa inategemewa kwa ajili ya kutoa mikopo hii. Lakini sasa kuna mfumo tofauti ambao uko unaendeshwa kupitia TMRC, unaleta mazingira mazuri kwa mabenki kuingia katika soko hili. Na kwa ushahidi tu wa haraka tunaona sasa hivi kwa kipindi cha miaka michache sana, takriban 7 au 8 tangu mradi huu umeanza kuwa operational mwaka 2011 kiuhalisia. Sasa tuna mabenki 32 kutoka benki chache sana tatu miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo tutakubaliana na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hata mtoto aliyezaliwa mwaka 2012 ambaye yuko darasa la kwanza leo atahitaji kuwekewa hii historia kwa sababu mambo yamebadilika haraka sana katika muda mfupi. Sasa tuna benki 32 na tulikuwa na benki chache sana. Mfumo huu wa sasa hivi hautegemei chombo kimoja tu au taasisi moja, na hivyo inatoa fursa kwa wananchi wengi zaidi kupata hii mikopo, kwa sababu ikiwa ni taasisi moja tu ina monopoly, bila shaka itakuwa na terms zake, haina ushindani.
Na wananchi hawezi kupata fursa ya kuona wapi na wapi na kwingine wanakoweza kupata mikopo hii ya nyumba. Kwa hiyo hii imesababisha kuleta ushindani. Sasa taasisi ziko nyingi na zinaongezeka. Kunaleta ushindani ambayo mwisho wa siku mteja ambaye ni mkopaji wa mkopo wa nyumba ana uwezekano zaidi wa kupata mkopo kwa gharama nafuu tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mfumo huu ni shirikishi, huwa sasa hivi ni shirikishi zaidi kwa sababu serikali na sekta binafsi zote zinahusika. Serikali kupitia Benki Kuu inakopesha fedha za muda mrefu TMRC, na benki pia zimewekeza mitaji yao katika taasisi ya TMRC na inawezesha kuiendesha. Na tofauti na mikopo mingine au miradi mingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkopo huu marejesho yake ambayo yanawasilishwa na TMRC kwa wakati unawezesha serikali kuendelea kulipa mkopo huu ambao ilichukua kwenye Benki ya Dunia bila kutegemea bajeti ya serikali. Ni mkopo unaojilipa wenyewe. Marejesho yanayoletwa kutoka kwa wale wanaorejesha mikopo unatumika kuandaa marejesho ya mkopo kwa Benki ya Dunia.
Mbali na mipango mingi na mizuri, yapi ni malengo muhimu ya mradi huu?
Mradi huu wa mikopo ya nyumba una maeneo matatu inayochangia. Eneo la kwanza ni uanzishwaji wa mfumo wa mikopo ya nyumba, Mortgage Finance Market Development. Lakini eneo la pili ni uanzishwaji wa mikopo midogo midogo ya nyumba, na eneo la tatu ni kuendeleza mfumo wa ujenzi nafuu kwa lengo la kumpunguzia mwananchi gharama za ujenzi kwa kuwa na nyumba za gharama nafuu, expansion of affordable housing supply. Aidha, mradi huu unazo kamati mbili za usimamizi na uendeshaji, ikiwemo kamati ya usimamizi Steering Committee ambaye mwenyekiti wake ni Katibu Mkuu wa Hazina, na pamoja na kamati ya uendeshaji Project Coordinating Committee ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa sera na tafiti za kiuchumi Benki Kuu ya Tanzania. Pia mradi huu unakaguliwa mara moja kwa mwaka na mkaguzi wa hesabu za umma Chief Auditor General, pamoja na ukaguzi unaofanywa na Benki ya Dunia kupitia ziara za ukaguzi zijulikanazo kama Housing Finance Project Implementation Support Mission.
Kama ilivyo kawaida kwa taasisi za ukwasi kama hizi, lazima kuwe na uwekezaji kutoka kwa taasisi nyingine. Je, wakati TMRC inaanzishwa, zipi zilikuwa taasisi za kwanza kuwekeza na mpaka sasa kuna taasisi ngapi ambazo zimewekeza?
Sisi kwetu hapa TMRC kama taasisi ilianzishwa 2010. Huu ulikuwa ni utaratibu mzuri ambao serikali ilikopa hela ambazo zinarudishwa, lakini ikasema taasisi binafsi sasa nyinyi fanyeni kazi ya kutengeneza taasisi itakayobeba huu mfumo. Kwa hiyo mabenki ya mwanzo ya awali ilikuwa ni CRDB, Azania, Exim na TIB. Hayo ndio walikuwa wale shareholders wa kwanza kabisa wa kuanzisha hii taasisi. Taasisi ikaanzishwa na kama tulivyosema ilianza kufanya kazi mwaka 2011. Na baadaye zikaja taasisi nyingine ambazo zilijiunga kama shareholders kununua hisa. Sasa hivi ziko 16. Kwa hiyo kutoka zile nne za awali sasa hivi kuna taasisi 16 ambazo zimewekeza TMRC. Mwanzoni tulikuwa tunatoa mikopo kwanza tu kwa zile taasisi ambazo wamewekeza, lakini sasa hivi tunatoa mikopo kwa taasisi zote za fedha ambazo zinasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania.
Yapi ni majukumu mama ya TMRC katika kutekeleza azma ya serikali ya kusaidia wananchi kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu?
Majukumu ambayo tulionayo ni sisi kutafuta pesa za muda mrefu ili tuweze sasa kuzikopesha hizo kwa mabenki. Na hiyo ina uzuri wake kwa sababu sisi kama taasisi tunatumia mifumo hiyo hiyo ambayo mabenki wanayo. Ukiangalia mabenki kama CRDB, NMB wako kila mkoa na pengine kila wilaya. Kwa hiyo mfumo huu unatupa sisi nafasi ya kuzipeleka hizo pesa kwa njia ya mkopo kwenye hizi taasisi ambazo tayari zimeshajijenga na zinaweza zikamfikia mwananchi yote katika wilaya yoyote. Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumia mfumo ambao tayari upo. Hauhitaji kujirudia. Kwa sababu mwanzoni kama nilivyosema mikopo ilikuwa ni mifupi sana na ilikuwa inawaumiza wakopaji.
Sasa inaweza kuwa mirefu. Tukiangalia mabenki yote 32 yanayotoa hii mikopo, ukiangalia zile descriptions za product zao, wanatoa mikopo ya miaka 15 au 20, na sheria inaruhusu mpaka 25. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana kuongeza muda ule, na ndio hasa kazi kubwa ya taasisi ambayo inafanya shughuli za kuongeza ukwasi. Na kwa kupitia hivyo imechangia katika ukuaji wa soko la mitaji vile vile, kwa sababu mwaka jana tulikwenda kwenye soko la mitaji na tukatoa hati fungani kutusaidia vile vile kuongeza ukwasi kwa ajili ya kuendelea kulisupport soko.
TMRC, yani Tanzania Mortgage Refinance Company, inafanya jitihada gani kuhakikisha elimu hii inawafikia Watanzania wengi zaidi?
Kama taasisi, kwa sababu hichi ni kitu kigeni kwa wengine, kwa sababu mfumo haukuwepo kwa muda, tuna jukumu ambalo tunalichukua la kuelimisha. Kwa hiyo tunajaribu kuelimisha jamii, tunajaribu kuelimisha waheshimiwa kama nyinyi na wengine ili muweze kujua tunalolifanya. Kwa hiyo tunakwenda kwenye vipindi vingi kama kwenye redio, kwenye television, vile vile tuna vipeperushi vyetu ambavyo tunashiriki hata Sabasaba na mahali pengine, ili kuhakikisha kwamba hichi kitu ambacho watu wengi wakifahamu kipate nafasi ya kufahamika, kwa sababu kina manufaa. Na hii vile vile imesaidia kupata wakopeshaji wapya ambao pengine walikuwa hawalifahamu ili swala, na kwa kupitia ufahamu huo wameweza kupata masoko, mikopo ya nyumba. Vile vile kitu kingine ambacho mfumo huu umesaidia ni kuongeza zile taasisi ambazo zinatoa hii mikopo. Kama nilivyosema mwanzoni, zilikuwa taasisi chache, kwa hiyo yule mlaji wa mwisho alikuwa hana nafasi ya kuchagua sana kwamba anakwenda taasisi gani. Lakini sasa una benki 32, unaweza kwenda hata 3 4 ukaangalia ipi inakufaa wewe zaidi. Kwa hiyo ile imeleta ushindani ambao kama tunavyojua ushindani kwenye soko mara nyingi unakuwa ni mzuri na unasaidia mlaji wa mwisho.
Kama TMRC inakopa pesa kisha kuja kuyakopesha mabenki ili wao waweze kuwakopesha wananchi, kwa nini taasisi hii isiweze kuwakopesha wananchi moja kwa moja bila kupitia mabenki hayo?
Mfumo wetu sisi kama taasisi, kazi yetu kubwa ni kutafuta hela. Tumegawana majukumu, sisi tutafute hela, mabenki yafanye kazi ya kukopesha. Na sisi tunatafuta hizo hela kwa mifumo mbalimbali. Kwa mfumo wa kwanza, kwa mfano, ni hizi hela ambazo tunakopa serikali na tunazirudisha, ambazo sasa zinasaidia kwenda sisi kuweza kukopesha mabenki na mabenki yaweze kuwakopesha wateja wao. Lakini kutokana na huu mfumo ulivyo, tunaweza tukaenda kwenye soko la mitaji tukatoa hati fungani, tukatumia hizo pesa hizo hizo vile vile kutoa mikopo kwa mabenki ambayo nao wanatoa kwa wateja wao. Na tuna mazungumzo pia na taasisi nyingine za kimataifa za fedha ili kuona namna gani vile vile tunaweza tukakopa pesa ambazo tunaweza tukazipitisha kwenye mabenki vile vile zikaenda zikatumika kwa ajili ya mikopo ya nyumba. Na utaratibu wetu sisi na mabenki ni kwamba yanatulipa sisi, whether yule mteja wa mwisho hajalipa au ni obligation ya mabenki kwetu, ni lazima arudishe hizi hela, kwa sababu na sisi lazima tuzirudishe zilikotoka. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tunao kimikataba.
TMRC mnadhani imechangia ukuaji wa sekta hii ya nyumba?
Tunafikiri kwa kiasi fulani tumechangia kwenye mafanikio ambayo tumeyapata. Bado tuna njia ndefu ya kwenda, lakini tukiangalia kwanza mikopo ya nyumba sasa hivi kama nilivyosema hapo awali, ukiangalia mabenki yote ukienda kuuliza mikopo yao ya nyumba watakwambia ni miaka 15 mpaka miaka 25, ambao kikomo hicho ni kwa ajili ni kutokana na sheria. Kwa hiyo inaongeza ule muda na kupunguza makali ya marejesho. Lakini vile vile kwa sababu sasa hizi taasisi za fedha zinajua kwamba tukihitaji hela za muda mrefu kwenda kuwapa mikopo watu wetu, tunaweza kwenda TMRC tukakopa. Imehamasisha taasisi kutoka 3 tulivyoanza mpaka leo 32 ambazo zinatoa mikopo hii. Lakini pia ushindani umesaidia kidogo. Huko nyuma hizi interest rates zilikuwa juu ya 20, 25, 24. Sasa tunaona kutokana na ule ushindani kidogo bado ziko juu, lakini zimeshuka kiasi fulani. Lakini hiyo ni kwa ajili ni ushindani umesaidia.
Lengo kuu la kuanzishwa kwa TMRC ilikuwa ni kuwezesha unafuu wa mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Je, tangu kuanzishwa kwake kufanya kazi, mmefikia lengo?
Tukiangalia by mwisho wa mwaka jana, mkopo ambayo ilikuwa inatolewa zaidi katika mikopo yote ni huu kati ya miaka 15, miaka 10 na 15, ikifuatiwa na miaka 15 na miaka 20 kutokana na hizo chati zinavyoonyesha. Alafu hii mingine iko michache zaidi. Kwa hiyo wazi kabisa inaonyesha kwamba kuna shift imetokea ya kutoa mikopo ambayo ni ya muda mrefu, ambayo ndio tunahitaji kwa ajili ya mortgage. Vile vile tukiangalia amount ambazo zinatolewa na mabenki haya, utaona amount, sehemu kubwa ya mikopo inatolewa kati ya milioni 100 mpaka 200, ikifuatiwa na kati ya milioni 50 mpaka milioni 100. Alafu hizo sehemu nyingine zinafuatia. Kwa hiyo hiyo pia inatupa moyo kwamba mikopo inayotolewa watu wanaweza wakamudu kwa wingi.
TMRC imekuja kuwa mkombozi wa Watanzania sasa kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Ni kati ya watu wa umri gani hasa wamekuwa wakinufaika na mikopo hii?
Sehemu kubwa iko miaka 35 mpaka 45 ambao wanasema ndio economically active, kwa hiyo ni sawa, lakini 45 mpaka 55 pia wako kiasi kikubwa, alafu na age nyingine baadaye, lakini mtu yeyote anaweza akapata mikopo hii. Kwenye upande wa gender pia tunaangalia, tunaona of course bado iko dominated na male kwa asilimia 67, 27 wanawake, alafu 6 joint.
Pamoja na uwepo wa TMRC, vilevile serikali iliona kuna umuhimu wa kuanzisha mfuko wa mikopo midogo midogo ya nyumba ikifahamika kama Housing Microfinance Fund. Mfuko huo unaosimamiwa katika kipindi cha mpito na Benki Kuu ya Tanzania, ikiwa na lengo la kumwezesha mwananchi wa kipato cha chini kupata mkopo wa nyumba kwa urahisi. Hapa ndugu Deogratias Mnyamani, afisa mkuu anayesimamia mikopo ya nyumba ya Benki Kuu ya Tanzania, yeye anatueleza bajeti inayotengwa na serikali ili kusaidia uendeshwaji wa mfuko huo.
Kwa kuanzia dola za Kimarekani milioni 18 zilitengwa chini ya mradi wa mikopo ya nyumba, na fedha hizi huombwa kadri ya matumizi yanapohitajika pale ambapo taasisi husika ya fedha inakuwa imetimiza masharti na inahitaji kukopeshwa kiwango fulani cha fedha ili iweze kuwakopesha wateja wake. Mwanzoni vyanzo vingine kadhaa vya mapato vilibuniwa, viliwekwa katika mpango wa awali. Mojawapo ilikuwa ni kwamba kutakuwa na katika bajeti ya taifa itatengwa kiwango fulani kila mwaka kadri itakavyowezekana. Pia kupata misaada kutoka kwa wadau wa maendeleo na mikopo kutoka kwa wadau wa maendeleo pia na taasisi za fedha. Chanzo kingine kikiwa ni marejesho ya mikopo inayotolewa na taasisi kama ambavyo wamesema, taasisi za fedha zinarejesha na kiwango kile kinaweza kukopeshwa tena kwa taasisi nyingine, na pia riba inayotokana na mikopo hii kwa taasisi za fedha nayo ni moja ya vyanzo vya mapato vilivyo buniwa toka mwanzo.
Ili taasisi inayotaka kuja kukopa iweze kupata mkopo huo, inapaswa kuwa na vigezo gani?
Mojawapo ya vigezo ni kwamba inatakiwa iwe ni benki au taasisi ya fedha inayosimamiwa na Benki Kuu au na mamlaka nyingine ya serikali, na katika utekelezaji wa shughuli zake iwe inatoa pia huduma ndogo za fedha, microfinance institution au microfinance lending, ikiwemo mikopo ya nyumba kwa wananchi ambao ni wateja wao wale wa kipato, hasa wale wa kipato cha chini. Muda wa mkopo uliowekwa ni miaka 5 na unaweza kuongezwa ifikapo mwisho wa mkataba ikiwa mkopaji anakidhi masharti. Mkopaji pia anatakiwa akidhi vigezo mbalimbali kama dhamana inayokubalika, kuwa na mtaji na ukwasi wa kutosha, kujiendesha kwa faida na kadhalika.
Bila shaka mikopo hii inamlenga kila Mtanzania. Je, ni mikoa mingapi imenufaika na mikopo hii?
Dar es Salaam inaongoza, mfaidika wa pili ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mtwara pia unafuata, Iringa, Mbeya na Njombe zikifuata kwa asilimia 9 ya mgawanyo wote. Lindi, Mtwara, Kagera na Kilimanjaro pamoja na Dodoma nazo ni kati ya wafaidika katika mfuko huu wa mikopo midogo midogo.
Hakuna mafanikio yasiyopitia changamoto. Ni changamoto gani mlipitia wakati wa kufanikisha jukumu hili?
Mfuko wa mikopo midogo midogo umepitia changamoto kadhaa. Kwanza kama nilivyosema hapo mwanzo, taasisi nyingi zinazotoa huduma hii na zinazokidhi vigezo hazijasambaa nchi nzima. Kwa sababu ikiwa taasisi iko mkoa fulani, bila shaka itataka wateja wake katika mkoa ule waweze kufaidika na mfuko huu. Taasisi nyingi za fedha hazijaanza pia kutoa mikopo ya nyumba kwa ajili ya wananchi wa kipato cha chini kwa sababu ya changamoto zilizopo na namna ya kukabiliana na athari. Kuna risk katika kukopesha watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo kiwango kikubwa bado cha mfuko huu hakijatolewa kwa walengwa. Hiyo ni moja ya changamoto. Pia elimu kwa umma kuhusiana na mikopo ya nyumba bado iko chini. Ndio maana tuko hapa kutoa elimu na tunashiriki katika forum zote za public kwa ajili ya kutoa elimu. Pia viwango vya riba kwa mikopo ya nyumba bado viko juu, hata kama tumeona vikiteremka toka asilimia 25 na kuendelea, lakini bado viwango viko juu kwa hali ya kawaida, hasa kwa zile taasisi zinazokopesha wananchi wa kima cha chini. Na pia gharama za vifaa vya ujenzi na kodi na tozo mbalimbali bado zinafanya mwananchi wa kawaida kuona kwamba bado anahitaji kujipanga zaidi ili aingie katika kuchukua mkopo huu.
Mbali na changamoto zote hizo ambazo mnapitia, je, ni mikakati gani mmeiweka kuhakikisha mnafikia lengo ambalo ni kumsaidia mwananchi kupata mkopo wa nyumba wa muda mrefu?
Kwanza ni kwamba elimu kwa taasisi za fedha za umma hasa zinazotoa mikopo midogo midogo bado iko chini. Kwa hiyo tukijaliwa kuitoa vizuri elimu hii, tutaweza kuliamsha soko kwa nguvu zaidi. Pia ushiriki wa taasisi yenye kuwezesha upatikanaji wa vifaa nafuu nao ni kitu ambacho kingetakiwa kupewa mkazo toka mwanzo, ingawa kimefanyika. Na tunasema pia kwamba taasisi nyingi za fedha hasa zinazotoa mikopo midogo midogo zinahitaji kujengewa uwezo ili ziweze kubuni na kusimamia huduma hizi kwa kuweza kudhibiti athari zinazoweza kujitokeza.
Ama kwa hakika TMRC imekuja kuwa mkombozi na chombo muhimu sana kwa Watanzania wengi wenye ndoto ya kuwa na nyumba, hasa kupitia mikopo nafuu na ya muda mrefu. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa ndio tamati ya kipindi hiki maalum ambayo ilikuwa ni semina iliyoandaliwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi mbele ya Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, ikiwa na lengo la kutoa elimu juu ya taasisi ya TMRC, yani Tanzania Mortgage Refinance Company. Na bila shaka hata wewe mtazamaji wangu utakuwa umepata elimu hii. Kipindi hiki kimesimuliwa kwako nami Tagato James Tagato.